Tuyaacha hayo mtazamaji, na tuangazie mengine kwamba watu wanne wamepatikana kwenye msitu wa Chakama wakiwa katika hali ya kudhoofisha, ikihofiwa huenda walikuwa kwenye mfungo wa kujinyima chakula. Aidha, polisi wanasema walipata mwili wa mwanamume mmoja msituni humo akiwa haujazikwa. Msako mkali umeanza kumwandama mwanamke anayeaminika kumiliki sehemu hiyo ya ardhi. Kevin Mutai anasimulia kisa hicho kilichotokea karibu na msitu wa Shakahola ambako watu zaidi ya 400 walifariki baada ya kushiriki mfungo wa kufa mwaka 2023.
Siku ya Ijumaa, maafisa wa polisi walipokea taarifa kutoka kwa wakazi wa kijiji cha Binzaro kilichoko Chakama, kaunti ya Kilifi, kwamba kulikuwa na watu waliokuwa wakishiriki itikadi kali ya kufunga. Baada ya kuzuru eneo hilo, polisi waliwakuta watu wanne wakiwa ndani ya nyumba moja iliyojengwa na matope, wanawake watatu na mwanaume mmoja. Kilichowashangaza ni kwamba ni wao pekee walikuwa msituni humo, kilomita chache kutoka eneo la Shakahola na soko la Binzaro.
Three women were not in good state, na huyo mzee was fairly okay, so they rescued them na wakafanya search hiyo compound, roughly 5 acres. In the process ndio wakapata a dead person.
Mwili huo haukuwa umezikwa, polisi wakisema kutokana na hali yake ni mtu aliyefariki siku mbili zilizopita. Pia fuvu mbili za kichwa zilipatikana kichakani humo, ikihofiwa huenda walitupwa na kuliwa na wanyama baada ya kufariki.
We never found the owner of the homestead. We want our DCI to go tomorrow and do a very thorough investigation so that we can check the whole compound.
Imebainika kuwa wawili walionusurika ni mume na mkewe walioripotiwa kutoweka huko Siaya na ripoti kuandikishwa katika kituo cha polisi cha Siaya tarehe 15 mwezi Aprili. Kulingana na ripoti hiyo iliyotolewa na nduguye, walionekana mara ya mwisho mwezi Machi baada ya kuondoka na wanao sita ambao hawakupatikana na wao. Tukio hili linajiri baada ya maafa ya Shakahola mwaka 2023 ambapo zaidi ya watu 400 walifariki mikononi mwa kanisa la mshukiwa mkuu wa vifo hivyo Paul Mackenzie. Uchunguzi umeanzishwa kubaini iwapo walikuwa miongoni mwa waliotoroka msituni humo baada ya uvamizi wa polisi.
After a very thorough investigation, we can know whether it was a cult or what was it, what were they after.
Manusura hao wamelazwa katika hospitali ya Malindi huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika makafani ndogo ya Malindi. Msako dhidi ya mmiliki wa ardhi hiyo unaendelea. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.